Net worth imepanda. Hivi mara mwisho ulikuwa unafanya kabla hujaingia WCB show ulikuwa unafanya bei gani? Au ulikuwa hujawahi kupata hata show?
Awe sinyo nilikuwa nafanya show zetu za Singeli unajua hizi. 3 milioni 2 fulani.
Na umepewa nyumba na ofisi
Hey, mimi muda sana kabla hata sijatambulishwa Simba ilinichukulia nyumba.
ambapo thamani yake kwa mwezi inalipiwa kama bei gani?
Kwa kipindi kile kwa 500,000 nahisi.
Usafiri ni ofisi.
Au usafiri wangu kwanza hata kunipa gari sasa kibaya. Kipindi kile na shughuli nyingi au shughuli zangu nyingi sasa zilikuwa hazihitaji gari.
Boda boda.
Zilikuwa zinahitaji boda. Au vile watu tuwatemeke si yani kuna muda unaona magari nikakae pale Mwenge nikakae foleni. Sijazoea. Sha, unajua pikipiki letu na 500 tu.
Boda. Na kwenye issue za hela, mkataba wako ni yeye anachukua asilimia ngapi kwa ngapi?
Asilimia nitakazopewa nitaangalia mkataba wangu nasema nitachukua asilimia ngapi. Kama asilimia zangu ni 2, nitaangalia bwana katika hii 2000 mlionipa asilimia zangu 2 ngapi? 400. Nigeni 400 yangu.
Okay.
Yeah.
Wana limitation kwenye issue za binafsi za kifamilia nini, ukitaka labda kuwa na mchumba na nini.
Sijaacha kazi yangu kisa umenuna. Ukanuna susa susa wenzako twala tunakula. Yeah, tunaendelea na maisha mengine. Yeah.
Unashirikiana na bosi wako mambo kama hayo? Bana bosi, kuna hii situation kwa sababu mwisho wa siku ikija public inakuja kama D Voice wa WCB, D Voice wa Wasafi amemtenda mtoto wa watu, amemwacha, imekuwa hivi vile. Yaani hayo una share na mabosi au mtu yote kwamba kuna hili bana vipi hili.
Kwa niache hivyo vyote nikamwelezea Mwanga kaona nitakuwa kichia. Umenuna tutamalizana mimi naye nyumbani, utaki kumalizana? Ish.
Sawa, niliwahi kusikia kuna video unasema ya kwamba wewe ndo msanii wa Singeli uliyesoma sana.
Mimi nimesoma, mimi nina elimu. Sasa nikaona mambo yenyewe yananichanganya hayo.
Au ulienda hadi form 5?
Vya huku vinaingia huko.
Huko huko. Kwani form 4 ulipata ngapi? Form 4.
Pada 2 nice 2 2 2 3 ya mwanzo. Ya madamu wangu sijui hapo kwa naruhusu.
Hata ne basi na wewe umesahau matokeo yako.
Hajafuatilia sana. Sio kitu ambacho nilikizingatia nikaona vya huku vinaingia huku tena kuamka saa 12.
Ukaacha.
Nikaona tusameane kitu.
Na nyumbani ukasemaje sasa?
Hayo basi nikamwambia tu jamani.
Yo wagwan, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Vidox, reporter wa habari za kiburudani. Siku ya leo bana tumepata blessing kwa kuwa na msanii mpya kwenye game ya Bongo Flava, lakini sio mpya sana, ni mpya tu kwa sababu amesajiliwa hivi karibuni kwenye record label kubwa, lakini alishafanya muziki hapo before. Anaitwa D Voice, alikuwa anatambulika kama msanii fulani wa Singeli, lakini sasa hivi anapiga miguu yote. Mzee wangu ni aje?
Sema bro.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Karibu sana Ayo TV mzee.
Asante sana.
Uko poa?
Niko fresh.
Miaka mingapi tukijumuisha ile ya nyuma kufanya muziki mpaka hivi sasa?
Toka nianze kupata nafasi na mwaka ni mwaka wa 4.
Mwaka 4. Kwa hiyo mingine umestruggle, hii ndo hapo umeanza sasa kujipata.
Na hii mwaka wa 4 kidogo ndo Mungu ajalia.
Okay, hongera sana.
Asante sana brother.
Kusainiwa record label kama WCB, vijana wengi wanaota.
Ndio.
Ulisota kwa muda gani pale ndani kwa ajili upate hiyo nafasi?
Mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwanza ilikuwa kama ni bahati kuja wakati sahihi ambao viongozi pia walikuwa wanahitaji msanii atoke. Kwa hiyo seme tu kwamba kwa Tanzania niwadhihirishie kwamba kwanza Mungu ana miujiza yake. Pia nashukuru sana uongozi wangu wa WCB wote kufahamu na kujua kwamba dogo ana talent, na kama ana talent inatakiwa Watanzania wasichelewe kumjua, wanatakiwa wawahi kumjua, mradi burudani ziwafikie kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sikuchukua muda mrefu sana. Yes, paka.
Ulimaliza miaka au mwaka au miezi tu?
No, miezi 10 basi Mungu asaidie.
Ulienda kuomba nafasi?
Nakumbuka mara kwanza mimi nilienda pale Wasafi kwa ajili ya Zuchu.
Okay.
Nilikuwa tu ni msanii ambaye nafanya kazi zangu mimi kwa ajili ya Zuchu. Kuna singeli fulani nataka kufanya ile, nilikuwa nataka nifanye naye, nilimuomba. Kuna kipande fulani TikTok kile hit sana cha singeli niliimba naye. Kwa nilivyoenda pale akanishoot clip akamtumia kiongozi kwa bahati nzuri akapenda. Akasema dogo ana talent, kwa vipi tunaweza tukamsaini? Kwa kweli kufuatilia Mungu naye akazidi kubariki, mambo akaenda. Sasa ndo nikajikuta nipo pale.
Safi.
Asante sana.
Baba Levo amesema wewe ni miongoni mwa wasanii wapya wakali kwa mwaka huu, wakati akitoa list ya watu wake ambao wanawakubali.
Ndio. Yeah.
Anasema msanii mpya mkali D Voice, full stop. Unakubaliana naye?
Mimi nakubaliana naye kwa sababu kila mtu anakuwa na maono yake na vipenzi vyake ambavyo anavipenda. Hakusema kwamba wasanii wengine hawachipukizi hawajui, ila kwa yeye kapendekeza mimi zaidi. Kwa hiyo ni bahati sana kuwa katika list ya wasanii chipukizi wa Baba Levo ambao nakubali sana, ni bahati sana. Still wengine wanafanya vizuri sana na wengine pia watakuwepo katika malisti ya watu wengine. Bado watu wengi sana hawajatoa listi zao za mwaka. Kiangalia hata bado hajatoa. Kwa hiyo bado kuna wengine ambao kuna sehemu utanikuta mimi sipo.
Kuna kina Dayo, kuna kina nani, kwa hiyo utakuta sehemu nyingine tofauti tofauti.
Okay. Kabla hujaingia WCB washikaji zako walikuwa kina nani? Na still wamebaki kuwa washikaji zako ambao wako kwenye muziki namaanisha. Yaani watu ambao simu zinaita sana.
Mimi uzuri wake nilikuwa naheshimiana sana mabrother ambao wapo kwenye game wakubwa, wage sinaga mazoea nao sana, ila na kind ya watu ambao nina mazoea nao, akina Platform, akina Dayo, ni wanangu mpaka kesho. Yani tunazungumza na Platform, akina Lodi, au ni washikaji zangu ambao naweza nikakaa nao tukapiga story mbili tatu tukakumbushiana vitu fulani, yani tunaelewa, yes.
Okay.
Na bado niko nao, yes.
Safi. Na nikizungumzia hilo hilo, wakati unafanya muziki wa Singeli, natamani tuwape watu historia kidogo, ile background ya muziki ulikuwa unafanya.
Yeah.
Ulitoka moja kwa moja shule ukasema naenda kufanya muziki sasa hivi, ama maisha yalikupelekea, ama ulijigundua una kipaji toka mdogo ukasema mimi nataka kuja kuwa msanii?
Kwanza mimi short nilikuwa napenda kuimba. Kuimba ni kitu ambacho sana nilikuwa napenda. Yani siwezi kumaliza hata dakika 10 kukaa bila kuimba, ni kama hivi sina mahojiano, sina chochote, lazima niimbe. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuimba, then nikawa nafanya kama talent, sometimes nafanya kama hobby, yani kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nikajikuta nafanya, ikakaa watu wakawa wanaona mbona dogo na talent. Unajua nimeanza kuimba nikiwa nipo mdogo sana, kiasi ambacho kwa mimi mwenyewe tu ilikuwa ni ngumu. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa hata nimeanza kuingia studio ni kipindi ambacho nipo mdogo mno. Kwa hiyo nikajikuta watu wananiambia twende studio, twende huku, twende huku, twende huku. Nikajikuta nimeingia katika muziki rasmi, nikajikuta sana naanza kupata nafasi, naanza kupata nafasi, naanza kabisa bwana, hapa atakuwa ni kazi nisipitwe, hapa atakuwa nimpite mtu fulani, hapa atakuwa nifanye hivi. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeingia katika huo serious rasmi. Kwa hiyo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, watu wengi ambao nilikuwa napo nao street huko walikuwa wanaona kwamba dogo na talent. Watu wenyewe pia walichangia, walikuwa kama ni chachu ya kuona kwamba mwana anajua tumsupport.
Okay.
Yeah.
Asili nyumbani ni wapi?
Mimi Temeke.
Mtoto wa Temeke, uboni ya hii yani.
Kiomboi kule Temeke. Mimi Temeke boy.
Na shule ukasoma huko huko
No, shule nimesoma Kijichi Sekondari.
Kijichi.
Yes.
Okay, form 1 mpaka form 4.
Yeah.
Ukaona pale mimi bana shule hapana.
Kwa nini?
Ama nini kiliendelea? Uliweza kufika, uliishia tu pale pale form 4 kwa sababu matokeo yali
No, kwanza nilikuwa naona kwamba tunapambana tufanikiwe. Kila mtu anayesoma, anayeuza ubuyu, anayefanya chochote anapambana afanikiwe. Still Mungu anakuambia anapokuonesha mlango ng'ang'ania. Mimi nimeona mlango wangu, nuru yangu ipo sehemu fulani. Kwa hiyo nikawa napambana pale kwenye ile nuru yangu ili mradi na Mungu anionyeshe njia kubwa zaidi kupitia nuru ambayo naamini, kwa sababu pia hata nilikuwa nasoma sikujua kwamba nasoma mbeleni nitakuja kwa nani, unajua. Kwa hiyo nilikuwa sina ambition ambayo kujua nani nakuwa mbele. Kwa hiyo nikaona kwa sababu Mungu kanijalia tunu hii, najua nitakuja kufanya nini mbeleni huko, natamani niwe nani kupitia hiki, ngoja nikishikilie hiki kwanza, hivi vingine viniache.
Oh, kabezi kwenye muziki.
Yeah.
Ulimwelezaje bi mkubwa na mzee?
Bi mkubwa ibidi aelewe, kwa sababu je mchongo ulivyo pale home na Brown kafaulu, lakini kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kuendelea na masomo kwa kutokana na vitu vingine kwa ambavyo wenyewe wasomi wanaelewa. Kwa hiyo ni mfano tosha kwamba sometimes tunaona kuna watu wamefanya talent zao, wamefanya kama biashara wamefanikiwa. Kuna wengine wamefanya vipaji vyao kuwa kama biashara pia wamefanikiwa, kuna wengine wamesoma wamefanikiwa, kuna wengine wamesoma hawajafanikiwa, kuna wengine ambao wamejaribu talent hawajafanikiwa. Kwa hiyo in short, riziki Mungu anakupa kokote. Kwa hiyo ng'ang'ania ambapo unaona pana nuru na pana mategemeo, kafanye huko. Yeah.
Diamond amesikia ni msanii wa Singeli, akataka kusajili. Alipima kwamba akajua unaweza kuimba muziki mwingine wowote, ama ile ile tu target ya kwamba huyu na Singeli yake acha ingie kwa sababu hatujawahi kusajili mtu wa Singeli.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mi nilikuwa napenda kuimbaga miziki mingine toka angalia nilitoa wimbo wangu kwa chana shingapi ule. Haukuwa katika tuni ya singeli sana, ulikuwa katika tuni singeli fani rumba. So nahisi ilikuwa ni chachu ya watu wengi kuamini dogo ana uwezo wa kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Mimi nilikuwa najua, lakini nilikuwa sijui kama najua naweza nikafanya. Kwa hiyo nilipopatikana mtu wa kunijulisha, kwa hiyo nikaona kwamba fanya hiki, fanya hiki, kwa kweli nilikuwa nafanya mwezi kuamini sana, nikaona bwana kumbe naweza pia kufanya hiki. Sasa hivi sasa nimejikuta naweza nikafanya vingi zaidi kutokana kwa maisha tambua hapa. Naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki, vingine sivijui nauliza. Then sisi tulikuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, Wasafi imenipa platform ya kufanya ninachohisi kwamba hiki kiko sawa. Nataka labda mfano interview kwa Millard Ayo, yani imekupa platform sasa wewe kama msanii mwenyewe uamue unajiendeshaje. In short kwamba nashukuru kwa Wasafi kwa hilo, wametupa platform wasanii wao. Kwa hiyo imetupa opportunity ya kufanya vitu vingi. Kuna wasanii wapo wengi sana wapo mtaani wanatamani wafanye vingi zaidi, lakini unakuta hawana, kwa sababu hawana wa kuwashauri the way, labda hawana wa kuwapeleka.
Sure.
Kuna mtu anatamani afike leo hapa TV, lakini hajui nani anamleta hapa. Hajui, ana kibinadamu wewe tu huwezi tu kukuta mtu yupo hapo chini tuondoke juu tukafanya interview. Kwa hiyo Wasafi imetupa platform wasanii wao. Na sisi kama wasanii nashukuru Mwenyezi Mungu tunajitahidi kuitumia kwa hali na mali. Tuhakikishe tunafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, Wasafi anajitahidi sana kutuonesha kwamba hiki unaweza kufanya, unaweza kufanya. Nitafanya vipi? Bwana nataka kupiga piano, utafanya vipi? Mwambie sikiza kutumia beat. Sasa hapo mtaani nataka kufanya piano, kupigana ni beat. Una download upige copyright shwa na chini, unajua. Kwa hey, basi kwa hiyo unakuta hivyo.
Tishwa. Katika hiyo platform ambayo umepata, moja kitu kingine ambacho ni kikubwa na wengi wanakitamani hasa wanaofanya muziki ni album. Wewe umepewa album na video.
Yeah. Yeah.
So far ziko video ngapi zimetoka?
Hey, video 4 katika wimbo 10.
Video 4 na nyimbo 10. Na maana 6 na zenye video zinaweza kuja taratibu taratibu, si ndio?
Yeah, yes. So nyingi na video nyingine moja.
Hiyo unaweza kumwambiaje kijana ambaye tunaye alianza kama wewe leo hii anakuona una album 4 au una album moja, video 4 na album ina ngoma 10?
Mimi ningependa niwaambie wasanii wenzangu ambao wapo chini na ambao tunafanya tunajitafuta. Ukiingia katika soko la muziki, cha kwanza kubali kutukanwa. Kama ukijua utatukanwa sana kwa sababu kila mtu anakuwa na maono yake. Then pia kila mtu anakuwa anaye anayempenda. Kwa hiyo utakutana na komenti nyingi sana mbaya, hujui nyota yako sijui umefanyaje. In short, pambania kwenye kile ambacho unachokiamini. Mungu yupo na ambao wanapambania kwenye vitu ambavyo wanaoviamini, kwa sababu ilivyo Watanzania wanadamu tu alivyo kwamba hamna mtu ambaye atakayekupendaga wote. Wengine watakupenda, wengine hawatakupenda katika wanachofanya, wengine watakusupport, wengine hawatakusupport. Ukiangalia siku kutukanwa kama sisi wengine tumeanza still tuko Temeke, yani kwamba wengine wanasema mtoto wa mama nani anaimba atakuja kwa mwizi. Kwa ukutana za mtandaoni huko unaona ni zile zile tu.
Kawaida.
Kwa kinachofanya kwamba wao wa mtaani walishasema sasa hivi nimefika hapa, na wao watasema hivyo. Kwa wajue tu kwamba sio wote watakaokupenda, sio wote watakaokufagilia. Pambana sana, one day Mungu atakuona. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Unaweza tukawa wote Wasafi. Unaweza kujikuta upo zaidi ya Wasafi, unaweza kujikuta upo katika sehemu ambapo kubwa zaidi ya Wasafi Afrika na duniani. Kwa hiyo usichoke, pambana, kuwa tu na mikakati. Maisha ni mikakati. Unavyochora ramani yako ya maisha ndio utakavyoiongoza. Huwezi kuishi ukiwa huna mipango. Ukiwa unaishi alafu huna mipango unaonekana yani is crazy, kwa sababu yani lazima uishi kwa mipango, ujue nataka nifanye nini, kesho niwe wapi, kesho kutwa niwe wapi, baada ya hapa niende wapi. Kwa hiyo lazima uwe na mipango. Kwa hiyo cha kuwashauri tu vijana wenzangu ambao wapo mitaani ambao tunajitafuta, tusikatishe tamaa na maneno ya watu. Watu wameumbiwa kusema, lazima tu watasema. Watu wameumbiwa kuzungumza, lazima watazungumza. Kwa hiyo kuna watakao kusifia, kuna watakao kukandia. Wewe pambana kuaminisha ambao wanaona unakosea, waambie kwamba niko sahihi. Usipambane tu kwa kuchambana nao, kwa kujibizana nao kwenye comment. Wewe tia mawe. Kitia mawe wenyewe wanakuambia, bwana mbona hili hapana, udogo kweli anajua. Kwa hiyo ndipo katika kuaminisha na wengine tupambane, tuaminishe Watanzania na watu wote duniani wajue kwamba sisi tuna talent. Sisi tunaweza tukafanya chochote mpaka watu waamini.
Yes. Unasema kwenye kupambana hapo, umesema kwenye kupambana kuna matusi, kuna nini. Moja ya vitu vimeongeleka kama nikivinukuu vizuri ni kwamba huyu hawezi kufika mbali. Huyu msanii Diamond kapata hasara.
Yeah.
Hizo zinavyofika au na Diamond zinavyomfikia, huwa mnaongea nini? Ama wewe unaenda kumwambia nini bosi wako? Bana bosi, hizi kauli vipi? Ama bosi yeye mwenyewe anakuambiaje?
Uzuri kwamba bosi yenyewe anatukanwa kila siku. Yeah. Diamond ukiangalia kafanya show Zanzibar, hii ni show kubwa sana. Lakini katika comment za watu wale comment kuna ambao wamecomment kafanya nini sasa hiki? Kwa ndo nini? Mbona kazima hata sijui rais kafanyaje? So far sidhani kama ni taarifa mpya. Cha muhimu sisi tunaangalia business yetu iko sawa, iko sawa. Namba zinaenda vizuri sawa. Album watu wameipokea. Vingine vinakuja mdogo mdogo. Hamna mtu ambaye katambulishwa tu akaanza kumiliki Rolls Royce. Unajua? Rolls Royce huwezi kuipata hivi hivi. Kwa maana sisi tunaangalia mdogo mdogo, Mungu anajalia vitu vinazidi kwenda. Kwa hiyo lazima kwanza watu wanajua kwamba tunatukanwa kila siku. Na hatutukani tu sisi, hata mabro ukiangalia huko ambao wapo katika game ambao wa muda na wanafanya vizuri pia wanatukanwa. Wengine watakwambia umepooza, wengine watakwambia sijui nini. Kwa hiyo ni maneno ambayo yapo. In short mimi nitaangalia tu bwana, ipi najenga, ipi haijengi. Kwa kuna mwingine ana comment anaona kabisa dogo kuna sehemu fulani anakosea. Nataka jirekebishe. Kwa hiyo naangalia hii nataka nijirekebishe kweli, sawa. Fanya hiki na hiki na hiki. Kwa anasema huyu mwingine anaongea anataka kujifurahisha, mwache ajifurahishe. Cheka naye, mwache ajifurahishe, kimaliza fresh fanya yako anakuendea. Mungu ajalie.
Kwenye kupooza wewe unajiona umepooza kweli?
Sijajua kila mtu ana mtazamo wake, ila kwa mimi ninavyojijua
Una balaa.
sina muda wa kupoza. Sijapoza hivyo watu wanavyofikiria eti. Sema je ndo ilivyo. Mimi kibaya zaidi nimekutana, mimi ni mdogo sana katika hii game. Yaani ndo mdogo tuseme kwa sasa hivi. Kuna maana wengi sana heshimiana nao mabro nini, kwa kuna vitu siwezi kuvifanya mbele ya mabro. Vitu ambavyo nikafahamu mimi nikiwa niko home niko na watu wengine. Kwa hiyo Labda watu wanaona mimi naheshimu sana industry, mabro wengi naheshimiana nao, wengi wanafanya vizuri, wengi wakubwa, wengi wamenizidi, kwa hiyo lazima niheshimu uwepo wao. Kwa hiyo kuna vitu kivifanya watu wanaona dogo, watu kwa heshima kaka zako. Lakini sio kwamba eti nimepooza, na nikawadanganya.
Na sio kwamba unajisikilizia tu hivi baadaye wasije wakasema mabao, wewe ndio uko hivyo hivyo. Sio akasema umeota mabao baadaye ukaona vurugu zako.
No, mimi nimechangamka kusema kweli. Watu wanajua nimechangamka, ambao wanajua toka zamani mimi nimechangamka. Ambao kama walikuwa wanafuatilia vitu vyangu, interview zangu nini, mimi ni mtu wa kuchangamka, mimi sijapooza. Ila ndio hivyo tu, nimeingia katika sehemu ambapo kuna watu wengi ambao naheshimiana nao, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimesainiwa na mwezi, lakini na namba za viongozi wengi wa serikalini, wengi mawaziri sijui wa nini wa nini. Kwa hiyo maana kuna vitu kivifanya wakikuona wanaona kabisa ni kwamba dogo sasa sisi tunakuheshimu, unafanya upumbavu. Kwa hiyo lazima kidogo ujiheshimu, uweke namna kwamba mimi najiheshimu.
Okay, na hizo namba za viongozi ni wao walikutafuta wenyewe ama ulipewa
Uzuri kwamba sisi tunajitafuta, kuna wengine nilishawacheki. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu Wasafi imezidi kama nilivyosema, nipa platform. Kuna watu wengine wameona bwana msanii wa Chibu vipi kama uko poa, wengine wametoa hongera. Ujue viongozi pia uzuri wake serikali yetu ya Mama Samia na Jamhuri ya Muungano imejitolea katika kusupport pia sanaa. Ina support sana pia sanaa. Kwa hiyo uzuri wake viongozi wanakuwa wanaona, wameipa pia kipaumbele sanaa, hususan sanaa ya muziki. Kwa hiyo wanaona wao wenyewe kwamba dogo anafanya vizuri, huyu hafanyi vizuri. Uzuri wake viongozi pia wanajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Kwa hiyo kuna ambao waliopenda walichokifanya wanakupongeza, sio kitu kibaya. Kuna ambao hawajapenda unazidi kufanya wao pia wakupongeze. Yes, kuna watu wengine waliwatafuta, wengine wanakupongeza. Atakupongeza inabidi ujiongeze sasa, bwana mkuu wa mkoa kwa bwana baba asante sana, ila sina kitu fulani bwana, sina mawasiliano yako. Kuna hiyo mradi uwe na backup ya watu wengi sana.
Connection.
Hiyo.
Haya, wanasema unafanana na mbona kama anaimba kama Mbosso au mbona kama anamfunika Mbosso. Wanakuletea ushindani wa namna huo ambao sio mkubwa sana, ila wanaona kile ambacho Mbosso alikuwa anakifanya kuimba ni Ubaibuda yule.
Ndio.
Wanasema na wewe mbona unapiga Ubaibuda, nini patakuwa patoshi pale, kwani kila mtu asitafute njia yake, vitu vya namna hiyo vipi?
Sio tuseme tu kwamba sisi wote tunaimba na hakuna tunachokimba kipya. Wote vishaimbwa. Wewe Buda alianza kuimba toka kina Bikidude huko. Yeye kina Bikidude kuimba huko, akina Omari huko Marikopa. Kwa maana sisi tulivyo katika kudumisha, kuendeleza. Na uzuri sasa hivi muziki umechanganyika na hizi piano. Kwa hiyo sometimes tunajigawa kama Mbosso mwaka huu kaachia Baibuda moja tu. Kaachia Sele ni piano, Lava Lava kaachia piano tupu na hisi. Zuchu kaachia Hani ambayo so Baibuda ni ina mdundo wa sijui ni nini ile, sijui ni piano, sijui tuseme tara piano, tuseme hivyo kitu kama hiko. Kwa hiyo ni muziki tofauti tofauti, na sisi tunaimba katika kufuata miondoko ile ile. Kuna wengi sana wanaimba kama watu wengine, na maana sisi ni katika kuangalia tu kila mtu ana position yake, kila mtu ataandika mashairi yake, kila mtu atatoa wimbo wake, na sisi ni team, na ni team. Mimi Mbosso anavyoona mdogo wangu katika wimbo wake kitu fulani kimepelea, achukua nimuongezee, sio kitu kibaya. Sisi katika tupo katika kuwaburudisha Watanzania, kupeleka business yetu kwa watu waipende, biashara yetu iende sawia. Kwa hiyo na maana lazima tutafanana, wanadamu wenyewe tunafanana. Kuna muda mtu anakufananisha na wewe unafanana kenge, unafanana mamba. Kwa hiyo sio kitu kibaya kufananishwa.
Okay. Kwa mwezi huu ambao toka umeachiwa, umetoka yani rasmi na kufanya kazi zako, numbers vipi? Zimesogea, mapato yanaonekana kupitia hizi digital platform, biashara yako imekaje ili kuprove wale watu ambao wanaona kwamba huyu bana huyu hata basara tuko Chibu?
Nashukuru kwa uzuri, mitandao haidanganye. Uzuri kwanza ningesema niseme kwamba Mungu mpaka akijalia mwaka tunafunga. Mpaka sasa hivi ninapozungumza wimbo wangu umenifunza uko number 1 trending.
Nice. Bonge moja la goma.
Yes, albamu yangu ina namba nyingi ambazo tuseme kwa tukianzia nilivyoanza kutambulishwa mpaka sasa hivi hamna wimbo ambao umenipita namba ki audio wala ki video. Unajua? Yaani nyimbo zimetoka lakini hamna nyimbo ambayo imenipita ki audio wala ki video. Unajua? So kama nawadharau, lakini ni kuprove kwamba albamu yetu inafanya vizuri. Ukiangalia stream huko ma Boomplay mawapi, unaona mwenyewe wanaofuatilia albamu yangu inafanya vizuri. Ukiangalia katika playlist, chingine kikubwa zaidi jana katika South Africa ile ya Nigeria, wimbo wangu umeingia katika top 10 ya video bora, wimbo bora East Africa, bambam.
Yeah.
Kwa hiyo sijui ni prove vipi tena mwingine ambaye amini kwamba eti nyimbo zangu zinafanya vizuri mtaani, watu wanazipokea, clip ni nyingi. Ukiangalia toka nimeanza kutambulisha mpaka sasa hivi challenge zangu zina namba nyingi, ni wamefanya watu wengi. Ukiingia TikTok sidhani kama unaweza kuscore hivi 20 au 10 ukakosa nyimbo zangu mbili. Wamefanya watu wengi video, kwa maana ni ishara ya Watanzania wamepokea vizuri zaidi. Albamu imefanya vizuri, namba ni nzuri, zinaridhisha mtaani Wanasupport vizuri, na maana albamu yetu sisi ya Swahili Kid imeenda kwenye kila sehemu. Yaani imeenda kwenye kila sehemu, imeenda kwenye mtaa, kwenye YouTube, digital platform zote. Uzuri wake kwamba tumeshika namba 1, tunaongoza. Hivyo. Kwa hiyo Tanzania tu amini kwamba nyimbo inafanya vizuri, na mimi nashukuru kwa sababu sio kwa nguvu zangu, ni nguvu zao. Wanatusupport kwa nafasi kubwa sana. Sikutegemea mapokezi yamekuwa ni makubwa. Mapokezi kwa sasa hivi kwa stage ukipost kitu unaacha wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Kuna wengine wanasema dogo hajui pale chini, wengine wanaambia una akili wewe, albamu gani inafanya vizuri, wengine sijui dogo kapooza, amwache, changamka wewe. Si unajua uzuri ni kwamba unapotaka kufanya kitu chochote, mfano hata unapoingia katika swala fashion. Mimi wakati natoka nilikuja na fashion yangu. Natoka nakuja na fashion yangu ambayo naijua mimi. Na katika kuleta kitu kipya, mimi kama msanii siwezi kufanya vitu vya zamani. Ina maana katika kuleta kitu kipya kuna watakao kikubali na watakao kikataa. Lakini short pambana ambao nakikubali waaminishe, ambao wakikubali penda tu one day. Kwa hiyo sisi tupo katika kuprove kwamba Watanzania waamini kwamba hawawezi wakakubali wote, lakini pia waaminishe ambao wakubali, wewe tia mawe, fanya vitu. Comment zipo, ukizifuatilia zinakatisha tamaa kwa sababu kuna wengine wana comment vibaya hadi wanakera.
Comment gani leo kukera?
Mimi fika sasa sana na wanangu kama Director Mu hapo, akina Lama, akina Santos. Sasa fika sasa tunaona ni vichekesho. Kwa kuna muda wanakaa chini hivi tunashika simu, hatuna kazi sasa. Sasa tuseme sasa comment. Bwana udogo kapoza jamani, sasa nimepoza nini ambayo nimechangamka? Kwa hiyo fika sasa sisi tunaona kama wengine chini changamka wewe.
Ndio mwingine anamjibu mwingine changamka wewe.
Wengine sijui basi ungeimba babako. Kwa unaona hivi vitu vinachekesha. Fika sasa tunaona kama ni Tom and Jerry sasa unajua. Kwa hiyo nashukuru tu, lakini pia ni miongoni mwa katika vitu ambavyo kuonesha kwamba wengine wanapenda wengine hawapendi ndio kitu ni manufaa au matokeo ya kuonesha kitu kipya. Kuleta kitu ambacho watu wote wanakipenda tena sasa, na maana sasa wewe utakuwa huna tena wapinzani, na la ya kushindana ujue uwe na mpinzani bwana. Kwa hiyo na maana sisi tupo katika kufanya hivyo. Tanzania watu waamini zaidi.
Okay, nimeona video ya Bambam ina zaidi ya milioni 4 YouTube na ina mwezi mmoja.
Yes. Yeah.
Na kuna nyimbo wasanii wakubwa wametoa hazijafika huko. Inakupa picha gani?
Sasa kunipa bwana, pia nashukuru wimbo umeniheshimisha sana Bambam. Wimbo ambao toka nimetoka mpaka leo hujatoka katika top 10 pale trending. Kuanzia video yake, yani hajatoka, ipo namba 4 sijui namba 5 na una mwezi wimbo. Mwezi. Kwa hiyo umefanya vizuri sana wimbo, umefanya vizuri sana, clip zake ni nyingi, ukiperform unasikia raha. Yani kuna muda unaweza kukaa ukasema sasa naomba nilale hapa jukwani muimbe nyinyi sasa mashabiki. Kwa hiyo wimbo ambao umefanya vizuri, Watanzania wamepokea vizuri sana, watu wote kiujumla. Pokea clip nyingi sana Kenya, sijui Uganda, Niger, wapi, pokea comment. Hususan Nigeria comedian wengi sana wamenicheki mambo sijui hivyo, yani hivyo. Shoti ni wimbo ambao unipa manufaa makubwa sana, umeniaminisha sana kwa watu. Ningependa sana nishukuru uongozi wangu wa WCB wa Tanzania, Zuchu atia verse heavy sana. Unajua unapomshirikisha mtu cha kwanza lazima aangalie verse ya kwanza. Angalia verse ya kwanza kwamba nimeandika hivi, verse yangu ni hivi. Kwa hiyo ukiandika verse mbaya sitojali wewe ni nani, nitakutoa. Unajua? Sababu verse yangu mimi niliandika ni kali. Ina maana fanya kitu ambacho kitakachonizidi mimi, yani kwamba watu waje waone. Ndio maana mimi kushirikisha. Kwa hiyo ukiangalia Zuchu kweli kaonesha kwamba umenishirikisha na mimi nimeshirikiana na wewe, na hivi ndio tulivyotakiwa tushirikiane.
Ingekuwa mbaya ungemtoa.
Ai, so mimi siwezi kuwafikishia hata Tanzania kitu kibaya kwa mtu yoyote. Na maana sisi tunaangalia
Bosi angesema Zuchu anatakiwa kuwepo hapo, anafanya nini?
hasa bosi pia tungemuelezea kwamba hata kama kuna namna, sio kwamba eti angetoka, lakini ningemwambia tu labda hivi kuna kitu fulani kimepelea na hiki na hiki. Kwa hiyo sisi tu, hata mimi mwenyewe nimeambiwa bwana, hapa kuna melody fulani imelala, tukao unyanyue. Kuna sehemu fulani melody hivi, sisi tunarekebishana. Na maana nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na Wasafi, kwa bahati nzuri Mungu ajalia wasanii waliokuwepo wana talent kubwa mno. Kubwa mno. Kwa hiyo Zuchu kaonesha wali kwamba huu wimbo tumeshirikiana, na kaonesha kwamba nimeingia katika verse ya pili, na maana kaua kiufupi. Kwa hiyo Bambamu ni wimbo ambao tuseme full package. Umekaa trending kwa muda mrefu, una namba nyingi. Kuanzia toka nimeanza kutambulishwa sijaona wimbo ambao umepita wimbo wangu hata audio namba. Ni kitu kikubwa sana kwa Watanzania kunisupport kufikia hapo. Kwa hiyo
Na ukiona mabro zako kama kina Kiba, kina nani wanatoa ngoma, kina Rayvanny, lakini wewe bado unaendelea kuburuza kwamba
mimi ningependa niwaambie tu Watanzania mabro wale kwamba kuna wakati wa mtu unapofikia hata ufanye nini, Mungu akishaandika imeandikwa. Uzuri wao wanaingia trending sana. Eti sasa hivi sio tushangae eti mtu kama Rayvanny, sijui mtu kama Ali akawa eti ni mshamba wa trending. Hapana, yani ni watu ambao washaingia sana na wanaingia sana. Kwa hiyo uzuri ni kwamba sisi ni wakati wa Mwenyezi Mungu kaandika. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu wakati uwe mwema siku zote, kwa sababu watu ilivyo kila Inapokuja kitu kipya watu wengi sana wanakuwa wanakishadikia kuona kwamba dogo ana talent kumprove kwamba huyu anaweza huyu hawezi, unajua. Kwa naamini kwamba na wakati atakuja pia tena mwingine atafaa vizuri. Wimbo utakao kaangaa nani Lord Music alichoimba mpaka kubali kufanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini sasa kuna nyimbo ambazo zimekuja zimefanya vizuri zaidi. Kuna nyimbo zimetoka hapo nyuma, Komando ya Jinako imefanya vizuri, imeshikilia sana pamoja trending hadi kana nikela. Inabidi nimpigie ngamba bwana, wimbo wako ndo unazuia wimbo wangu kuto kuingia namba 1 trending. Yaani sasa kwa sababu sijui nifanye nini kwa sababu wimbo wako ulikuwa umeshikilia pale. Kwa ni nyimbo ambazo watu wengi wafanya vizuri, lakini nahisi ni wakati tu wa Mwenyezi Mungu. Hata mimi kuna wakati nilitoka pia namba 1 trending nikampisha Rayvanny akakaa muda. Muda akatoka akaja hivyo. Watu wametoa nyimbo, wengine wanashusha, wengine wanapanda, wengine ndio hivyo, lakini katika wakati Mungu anajalia kinakuwa kina wakati, kila mtu anakuwa na wakati wake.
Sawa. Net worth imepanda. Hivi mara mwisho ulikuwa unafanya kabla hujaingia WCB show ulikuwa unafanya bei gani? Au ulikuwa hujawahi kupata hata show?
Awe sinyo nilikuwa nafanya show zetu za singeli, unajua hizi 3 milioni 2 fulani.
Milioni 2.
Unajua yeah.
Wapi huko ulikuwa unapiga?
Inategemeana sasa na mtu kakuitia wapi.
Kwa hiyo umezipiga piga milioni 2.
Mbili, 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 moja na nusu, milioni 3 nimezigusa. Sio kwamba eti sijazigusa.
Kama show ngapi hivi unakumbuka haraka haraka zinafika?
Fashion nyingi mtaani huko. Nyingi nyingine niliandaga za kwangu mwenyewe. Huko Chanika. Unajua Singeli sio kwamba eti ndo nilikuwa eti niko kwa Singeli. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa katika top 5, mimi nilikuwa namba 4. Msanii ambaye anaongoza kwa namba na nyimbo zake zina namba nyingi. Toka kipindi naanza kufanya Singeli. Kwa naongoza sijui Meja na Isidula. Akapata balaa nikana kuja mimi kwa namba. Kwa hiyo ni msanii ambaye huko wenyewe kwenye Singeli ni mkubwa, unajua. Ila kwa huko
Na ukiachiwa, yani uambie bana piga tu singeli peke yake. Unajiona utakuwa na ukubwa huo. Kwa sababu watu wamekuwa kama hawauamini muziki wa singeli kama unaweza kufika mahali, yani ukakufikisha mahali, lakini na kuifanya lebo ikaonekana imefanya vizuri zaidi.
yes. Uzuri ni kwamba hata katika albamu yangu nimeweka singeli 4 nyingi. Uzuri singeli 4, singeli zote zimefanya vizuri. Na kwa kuhakikisha sasa hivi muziki wa singeli unapanda thamani na unapanda the way how watu wana brand. Unajua ukiangalia zamani kwa msanii wa singeli anafungua show na kufunga, lakini sasa hivi msanii wa singeli unaweza kumkuta hapo katikati. Afungi show wala afungui, ina maana kwamba tumewekwa tupo katikati. Kwa hiyo sisi wenyewe ni maamuzi yetu tuendelee kupanda au tushuke. Na maana uzuri wake singeli anafanya vizuri sasa hivi, wakina DJ Traveler huko hapo wanapiga ma DJ huko, wanapiga show wapi huko Marekani wapi huko, wanajaza watu wanacheza.
Nje. Wana Ulaya.
Kwa hiyo singeli anafanya vizuri. Uzuri kwamba hata ingekuwa kwamba tunafanya singeli, lakini na mimi ni mwimba singeli mpaka kesho. Hii muziki mingine imedandia tu. Ni kilaka tu, lakini kwamba nimekaa kama ni mwimba singeli na nitatoa mawe mengi sana ya singeli. Yani nipo na watu wangu wa singeli. Yani hata watu katika nipo huko nishaongea na mabro na collaboration nyingi za singeli za mabro ambazo sijatoa. Uzuri wake sasa hivi tunataka wasanii wa singeli tutengeneze combination ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Zamani kulikuwa tunafanya nyimbo na wasanii wengi sana wa Bongo Flava kwa sababu ilikuwa wasanii wa singeli hatuko sawa sana, wengi walishangaa huyu bifu na huyu na huyu na huyu. Kwa sababu sasa tumekuwa tumeona ni utoto. Yeah. Kwa sababu unaona kadri tunavyozidi kukaa na watu tunaona hiki hakikai, hiki kifai. Kwa uzuri ni kwamba wasanii wa singeli tumejitambua, na maana mawe mengi sana ya singeli yatatiririka. Bongo Flava huku nitakuwa tu nawadokolea moja moja, lakini huku kwenye singeli tutauana.
Msanii gani ambaye anakufurahisha zaidi kwenye singeli?
Au uzuri mabro tunafanya vizuri. Kama nilivyosema wakati tu, Wax anafanya vizuri, Meja anafanya vizuri, Bala MC anafanya, wote wanafanya vizuri. Uzuri wake tu ni muda. Kuna wakati Mungu atajalia utakuwa muda Wax, mwingine muda sijui wa Dakota nani, kwa hiyo wote wanafanya vizuri, ila tu ni wakati Mungu akijalia kila mtu anakuwa na wakati wake.
Kuna video moja ili trend, ulikuwa huko umelala studio.
Yeah.
Zuchu alikuwa anakurekodi. Afu Diamond akanasema jamani msanii katoka juzi tu sasa hivi anaanza kuridhika, analala kweli huyu, hela yangu itarudi. Japo alicheka. Ilikuwa ni utani kama ambavyo tulivyotafsiri ama ni kweli alimind, na alikuambia nini baada ya pale na kwa nini ilitokea, yani ile moment ilikuwaje?
Uzuri mimi na tatizo moja. Mimi nikishindwa kulala usiku nilale mchana. Maana nikishindwa kulala mchana hapo usiku, hata mtu aje aniwekee sabufa hapa.
Amki.
Hapa. Achukue kile kigodoro kile kiwekwe hapa. Siamki. Au ngoja nimechoka mara mbili sijalala usiku. Hapo uzuri wa Wasafi tunafanya sana kazi. Hiyo sikuogope mtu. Ukiwauliza siku kubahatika kufanya interview na wasanii ambao wamebahatika kufanya collaboration na wasanii wa Wasafi. Wasanii wa Wasafi wanafanya sana kazi. Mimi nilivyoingia nilikuwa najua sasa bwana naenda kwa Simba sasa nitakula makuku huko mpaka huko mtaani wajute. Yaani nitanenepa ndani ya siku 3. Ukutana na kazi, yani kwamba inabidi ufanye kazi ndio upate hela. Yeah.
Kwa hiyo sasa kama pale nimeshoot siku 4 mfululizo. Nimeshoot siku ya kwanza sijarudi nyumbani, siku ya pili sijarudi nyumbani, siku ya tatu, siku ya nne. Na sasa pale ndo nimebahatika kumaliza video ndo narudi sasa nyumbani. Na nimefika pale studio kwa Simba, nimekuta Simba arekodi, na maana huwezi kuondoka.
Na pale mlikuwa studio.
Ngaza zako pale unamsikilizia tajiri sasa, huwezi kukaza. Nikaona nimebana, nimeachia ndugu yangu. Hapana. Pigeni misondo yenu hapo, mimi nimezima hapa. Yaani kweli clip kwa kwamba ni kibinadamu, kila mtu anajua. Kuna muda anachoka, hata tajiri yenyewe kuna muda anachoka. Zote hamna anatumia generator pale, watu wanatumia damu. Ina maana watu wanatumia damu, so far mtu anapochoka eti sio kwamba eti ndo hawezi kufanya kazi, hapana. In short pia tajiri aliongea kama jokes, alikuwa anazingua tu.
Na kumind wala nini?
Sio kwamba eti alimind, ina maana kwamba sasa lazima nichoke, lazima nichoke, lazima nipumzike. Mpaka nimelala tafsiri yake nimechoka na natakiwa kupumzika.
Na ni mtu umesema pale mnafanya sana kazi. Ni mtu namna gani when it's come kwenye issue ya kazi? Yani vipi, yani wewe utoka ulivyomuona, ulivyokuwa unamfikiria unasema kuna mikula mikuku, ila ulivyoingia yukoje, anapush vipi, anakasirika muda wote?
Uzuri ni kwamba inafika stage wewe kama msanii pale ukishakuwa safi na kabisa, hiki natakiwa nifanye kwa kujiongeza. Hiki natakiwa nifanye kwa kujiongeza, hiki natakiwa nifanye mwenyewe. Uzuri wa wasanii wengi sana wa Wasafi na ubaya wa wasanii wengi sana ambao wapo nje ya Wasafi wanategemea kwamba nguo nitaletewa, video director ataedit ataniletea. Sisi Afrika sisi sasa hivi kabisa umwambie director hiyo scene toa hiyo. Hiyo toa kipande hiko, kuna kipande fulani nilicheka weka hapo. Turudi kwenye vipande ambavyo nilikuwa nasugua mikono, weka hapo slow motion. Kata wei zake piga hivi. Yaani fika sasa mpaka mtu location unajua bwana washa pavo, unajua. Kabisa unamwambia mtu washa pavo hiyo.
Oh.
Unajikuta umejua mpaka taa sasa za madirectors, unajua. Kwa hiyo bwana piga kata wei sasa hivi, piga slow motion, piga wide, unajua sasa fika stage unajua kila kitu wewe mwenyewe. Just kwamba mimi nimekaa na mabro wengi ila Simba anafanya sana kazi. Sasa sisi wasanii kafanikiwa, lakini sasa anatuzidi kujituma mpaka sisi wasanii wake. Angalia the way show yake, angalia show yake ya Zanzibar. Kaonesha hali ya mahali kwamba bwana mimi ni mkubwa na nimejituma pia. Vifaa vyote sio kwamba eti ni nini, ni juhudi pia. Kupanda sijui majuu vile ukiangalia kama seti manini, kucheza masarakasi manini vile, yani ni juhudi ambayo anaifanya. Ukiangalia ni wasanii wachache, yani hata wabongo wenyewe tuwezi kufikia kiwango kile, ni vile tu bishi wabongo wabichi sana. Anafanya sana kazi, sana kazi. Afika stage yeye anaanza kushuti siku tatu akajiona ipo vile vile. Nataka kaa naye pale chini mpaka saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, akaona mbona bado mapema, anataka kwenda kulala. Kwa fika stage tunaona ni mtu anafanya sana kazi, na sisi
Mna copy ile yani.
tumewekwa katika mazingira ya kufanya sana kazi. Unaofanya sana kazi kwa binadamu, kuna muda mwili unakuwa unachoka.
Yaani natamani nifahamu ni mna copy ama ni sheria kwamba lazima uwe studio?
No, yani so ile sio lazima kwamba eti uambiwe. Sasa mimi nafika stage unaona kabisa nikilala vitu vyangu vinalala, kwa sababu wenzetu vinachangamka vya kwao, kwa sababu vya kwao wanavichangamkia. Maana ukilala kwako hamna ambaye atakuja eti kukuambia kwa nini unalala, hapana. Ila sasa atakayepoteza muda sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe ambaye huo muda labda ungeutumia kuamka sasa hivi kwenda kusimamia video, kusema kama videographer wangu, mu director. Fika sasa ningekaa naye bwana, sasa hivi sasa tumetoka kwenye interview, tumepiga picha pale kwa hayo, sasa tuna edit. Chague picha hii, picha hii edit. Clip hiyo anzia hapa, kata hapa, na nafikia stage nikimwachia uwezo kwamba eti hata edit kwa uelewa wake. Atatoa kitu kisoma ambacho tukiangalia, lakini sasa kuna ile the way mimi pia msanii nataka, kuna jicho langu nakuwa naona hiyo picha fulani bwana ni edit hivi, kuna color fulani itia hapo. Ambapo tufanyie uvisimamie mwenyewe ukitegemea kitu ufanyiwe, la itakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu sana. Okay, na unasema ameweka magharama na invest ni ushajua ni gharama gani imewekwa kwako mpaka sasa hivi?
Sijafuatilia, lakini gharama nyingi sana. Nyingi sana. Kwa sababu toka nimeanza kutoka, nimeanza tu kutambulishwa tu pale, mimi nimeanza kutumia hela. Ukiangalia nini, chapa ma photoshoot sijui hadi basi sijui milioni 5, sijui milioni ngapi, kwa hiyo ni mahela mengi yametoka.
Okay. Na umepewa nyumba na ofisi.
Hey, mimi muda sana kabla hata sijatambulishwa Simba ilinichukulia nyumba
Okay. Ni nyumba kubwa nini?
kubwa. Hey, sina ni kubwa kwa Mbezi Afrikana pale.
Iko maeneo gani? Ambapo thamani yake kwa mwezi inalipiwa kama bei gani?
Kwa kipindi kile kwa 500,000 na hisia.
Okay, bado inaendelea hiyo hiyo ama imepanda?
No, nataka nihame sasa mwenyewe sasa hivi.
Unataka uhame. Kuna maana uko na uwezo, umepewa nyumba 500,000 Mbezi ambayo tukisema tu kwa miezi 6 ni milioni 3, si ndio? Kwa hesabu. Na ukisema kwa mwaka ni karibu milioni ngapi?
Yeah.
Milioni 6.
Yeah.
Usafiri ni ofisi.
Au usafiri wangu kwanza hata kunipa gari sasa kibaya. Kipindi kile na shughuli nyingi, au shughuli zangu nyingi sasa zilikuwa hazihitaji gari.
Boda boda.
Zilikuwa zinahitaji boda. Au vile watu tuwatemeke si yani kuna muda unaona magari nikakae pale Mwenge, nikakae foleni. Sijazoea. Sha, unajua pikipiki letu na 500 tu.
Boda.
Unajua. Lakini sana naona kwamba kuna lazima kuwa na gari. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa hali ya Ya kwake natembelea, japokuwa I think mwezi wa kwanza kuna gari na nitakuwa tayari nishaichukua ambayo itakuwa ya kwangu kabisa. Unajua usafiri pia kuna magari mengi. Hata moja yangu Tosi ana gari na niko nafika stage ya gari. Sio kitu cha kuwazia sana kwa pale Wasafi. Unafika stage unapambania kazi, ingize hela, uchukue sasa mdinga kwamba hapa tuheshimiane, eti sio uchukue tena sasa hivi eti kinini sijui KIST. Lazima utie msodo, ndo pale watu wakiona wabisa bwana kidogo ana mkoko yes.
Anaandika maana. Kwa hiyo unatumia hari ya boss. Na kwenye upande wa kuingiza mapato vipi, yani kwa mwezi kwa haraka haraka kwenye digital umeshajua roughly unaweza kutengeneza mpaka bei gani?
Sijajua, siwezi fuatilia digital. Unasema ziache kwanza zijae.
Na bosi mwenyewe akupi feedback bwana wewe unaingiza ama bado?
Sijui kizuri zaidi Diamond ana mahela mengi. Ana mahela kwa vile sasa tu sisi ni wajibu. Yaani anafanya kwa wajibu kwamba lazima nichukue kilichokuwa changu. Ameishi kwamba eti mfano hata mimi kadi nimeingiza milioni 50 akachukua milioni zake ngapi? Eti ameishi kwamba zile milioni zake ndo anafanya maisha yake yaende. No, ila ni katika biashara na ni wajibu kwa wafanya biashara kufanya kile kitu ambacho kimeandikishwa. Kwa hiyo fika sisi Mr. Kibubu sasa hivi, sasa Mr. Kibubu mwenyewe hapa katikati nimechukua balozi wa nanili wa nini Mr. Kibubu, kibubu cha sikukuu hiki.
Nimeona cha Wasafi
Kwa hiyo fika stage mimi mwenyewe kidogo mfukoni nilikuwa nipo.
vizuri.
Kwa hiyo kulizia unaacha kwanza, acha zile zijae. Madu kichanganya na za huku.
Mambo yanaenda. Hapo hapo nilitamani sana kufahamu kwenye issue unasema kwenye issue za hela, mkataba wako ni yeye anachukua asilimia ngapi kwa ngapi?
Sasa mambo ya kiofisi. Kabisa hapo sasa tuanze kuulizana kwanza, wewe hayo kwanza nakulipa asilimia ngapi kwanza?
Hauwezi kusema.
Vitu vya kiofisi. Ya, mkataba ni siri.
Okay, kwa sababu hizi zimekuwa zikileta changamoto baada ya mtu akitaka kutoka anaambia huyu asilimia zake zilikuwa 60, huku alikuwa anachukua 40, huyu ilikuwa hivi. Kwa hayo umejiandaa vizuri kwamba hata siku moja ukisema bana mimi naondoka nikiambiwa nilipe milioni kadhaa na kama hayo yanayotajwa sijui 500 600, uko tayari kuzilipa kwa kile ambacho unaona unafanyiwa sasa hivi?
Vizuri ni kwamba ukitaka kutoka sehemu ambapo kuna kila kitu, tafsiri yake una kila kitu ambacho unahisi kinaweza kikazidi kile ambacho kila kitu kipo. Kwa tafsiri yake ni kwamba una hela nyingi. Naona kama una hela usingetoka kama hauna hela. Sio kwamba walobakia hawana hela, Wasafi wana hela. Wasafi wana hela, ukiwagusa pale Wasafi wana hela Mbosso. Sasa hivi hata achana hadi milioni 300. Mbosso ya milioni 300 anatoa hela, mimi naona kwa macho yangu. Na Babaiti wake na Zuchu wana hela. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sio kwamba walobakia wana hela, ila tu ni kwamba ukitaka kutoka tafsiri yake kwamba ni una mafanikio zaidi au kuna chengine zaidi ambacho unataka kukizalisha, ambapo unataka kuzalisha cha kwako ni unampunga. Uzuri sisi tumesaini mikataba, na mikataba kuna wanasheria, kuna chochote na kila kitu. So mkataba unaangalia bwana, mkataba wangu unasema vipi? Kwa sababu hata kesho na kesho kutwa mkataba pia na wewe unao, ina maana maandishi ni yale yale. Mkataba uliandikwa bwana nitalipa bilioni 1, na kwenye mkataba upo, hata ukilia sasa ufanyaje sasa watu? Kweli watu watakusikitikia tu huruma, lakini sasa ndio ilishaandikwa na ukasaini. Wakufanya nini tena Watanzania au tuchange donei? Unajua.
Okay.
Sisi tunaangalia mkataba unavyosema. Mimi nimesaini kutokana na mkataba wangu ulivyoandikwa, na maana chochote nitakachokifanya kipo ndani ya mkataba.
Ya mkataba.
Asilimia nitakazopewa nitaangalia mkataba wangu, nasema nitachukua asilimia ngapi. Kama asilimia zangu ni 2, nitaangalia bwana katika hii 2000 mlionipa asilimia zangu 2 ngapi? 400. Nigeni 400 yangu.
Okay.
Yeah.
Wana limitation kwenye issue za binafsi za kifamilia nini, ukitaka labda kuwa na mchumba na nini, kuna limitations zozote kwamba bana sikia wewe msanii mkubwa wewe, unataka kwenda huko umekuwa na demu wako wa kawaida kawaida huko, hapana nataka uwe na demu maarufu au demu mkubwa, demu standard hii. Yaani kuna vitu vya namna hiyo.
Na ukiachana na usanii, sisi ni wanadamu wa kawaida ambao tunakunywa maji, tunaoga, tunalala. Kuna vitu ambavyo mwanadamu wote anavifanya, lazima awe na mahusiano ambayo anayataka yeye. Lazima awe na ndugu, lazima kuna ndugu kumwa, lazima akatembelee ndugu. Na maana sisi ni tupo katika kiofisi, na maana vitu vingine ni kushauriwa tu bwana. Usiende kwenye kila sehemu labda hivyo. Sio kwamba tumekatazwa, lakini usiende kila sehemu. Sehemu nyingine ukienda utaharibu, sehemu nyingine sio za lazima kwenda, sehemu nyingine. Mfano unasikia kweti mama anakupigia simu sasa hivi kuna bibi yako huko alikuwa kamlea bibi yako. Kwa hiyo maana huko yupo huko sasa bibi alimlea bibi yangu hata mimi simjui. Na maana hakuna ulazima sana mimi kuwepo. Sio kwamba sio lazima niwepo, lakini hakuna ulazima sana mimi kutokuwepo. Kama unaangalia tu, sio kwamba tu ana limit kwamba tusiende kwa sababu hapana, sasa itakuwa sisi tutakuwa sasa hapo tujengee kwenye ofisi, tutakuwa tumeingia kwenye kifungo, jela.
Jela. Nimekuuliza hivyo kwa sababu nilisikia story mara umeachana na girlfriend wako, sijui mara girlfriend wako ameenda public, ulikuwa na girlfriend wako kabla kuwa Wasafi, na ulivyokuwa Wasafi kama kuna kitu kimetokea hivi mmeachana na yeye amekukana, kitu cha hivyo. Imekaaje hiyo story?
Sio angalia kwamba unaangalia tu. Sisi ni vijana, kuna vitu ambavyo kwenye muziki tunavitaka, kama vitaki kwenda. Maana tumeachana.
Kutokana na sisi wenyewe na maamuzi yetu na mapenzi yetu na sababu zetu. Niko single, uzuri wake sasa hivi naenda kujitafuta nitakapodondokea, nitakapokuwepo, naona hapo nitakapodondokea.
Na yeye mmedumu naye kwa muda gani kwenye mahusiano?
Oh, sitaki kuzungumzia sana, unajua kuna mtu ukishazungumzia sasa anamtaka hamna. Kuna vingi sana vya kuzungumzia. Hiyo tu alikuwa ni mtu wangu, lakini sasa hivi siko naye.
Mmeshindwa, yeye ndo kashindwa ama na wewe umeshindwa pia?
Unajua ifika sisi za kila mtu anakuwa na sababu zake. Mimi ni mwanaume, ni mwanamke, anakuwa na sababu zake kama mwanamke ambazo anasema ziko sawa. Mimi uzuri wake tu it depend na kupenda vipi, lakini ukishaanza kuingiza mambo ya mapenzi na kazi, yani hatuwezi kuwa sawa kwa sababu ndo kazi yangu. Yani choti ndio kinaniheshimisha. Kuna wengi wa umuhimu zaidi yako ambao wanategemea kupitia kazi yangu. Kuna mama, kuna familia ambao wanategemea kazi yangu, na maana eti sijaacha kazi yangu kisa umenuna. Ukanuna, susa, susa wenzako twala tunakula. Yeah, tunaendelea na maisha mengine. Yeah.
Unashirikiana na bosi wako mambo kama hayo? Bana bosi, kuna hii situation, kwa sababu mwisho wa siku ikija public inakuja kama D Voice wa WCB, D Voice wa Wasafi amemtenda mtoto wa watu, amemwacha, imekuwa hivi vile. Yaani hayo una share na mabosi au mtu yote kwamba kuna hili bana, vipi hili?
Uzuri inafika stage ya mahusiano, sisi sasa si vijana. Mimi sio kwamba eti nimezingatia sana mahusiano, hapana. Stage yani sio kitu ambacho kinaweza kani stress sana kwa kipindi kile, bado mdogo sana. Kwa unaona mimi 20 tu ndo kwanza.
Miaka mingapi? Okay.
Naona opportunity ya kufanya vingi zaidi. Kwa hiyo sijajua kama bro, lakini sio kwamba eti mimi vitu vyangu siwezi kupeleka eti nikaacha kazi zangu nikampeleka eti Diamond demu wangu kanuna. Na vingi sana vya kumuelezea eti na atakuwa nimwambie bwana atakuwa ni shoot video, sikuwa kuna budget nifanye hiki. Kwa hiyo eti niache hivyo vyote nikamuelezea demu wangu kanuna nitakuwa kichaa. Umenuna tutamalizana mimi naye nyumbani, utaki kumalizana ish.
Napita hivi. Na kweli bado.
Kwa hiyo yani kuna vitu bado havijaanza kuni stress kwa. So far naangalia kazi zangu zinaenda sawa fresh, eti umenuna eti ni atoe kwa atae kweli yani. Tajiri kama wewe na mali yake na wake tu kamfano kama mbele mwako sasa mfanyaje, ampige makofi, amuite amsute, afanye mambo vitu vingine havi make sense. Unaona maisha na cha kwako kikiwa kibovu ili na cha kwako usiwafikishie watu. Achana naye.
Okay, lifestyle ya Wasafi umeikopi, yani kwa maana kwamba yani wale wote kuanzia wasanii waliowakuta, familia, kwa sababu tunajua Diamond anapenda sana kuwa close na familia yake. Yani watu wake ambao amekuwa nao, familia yake utawaona tu.
Yeah.
Utawaona tu. Wewe umeweza kukopi ile kwamba kuna muda namhitaji boss lakini kuna familia yake pale nitazungumzia nini sasa hivyo.
Uzuri kila kitu kina mipaka yake. Sisi wenyewe tunaelewa kuna muda wetu wa kukutana na bosi, kuna muda wa bosi anakuwa na familia yake, kuna muda bosi anakuwa anataka kucheka tu, hataki mada za ofisi, ni mwanadamu. Kuna muda anataka ae sehemu peke yake, aenjoy, kuna muda anataka achezee tu simu. Kwa kibinadamu bila hata kuambiwa kabisa sasa eti bosi yupo hapa na mkewe. Eti bosi kwa tunafanyaje kushoot? Hata ingekuwa mtu akufanyia hivyo akamtia bao hilo, waanze kuamini. Kwa kibinadamu tunaangalia tu ratiba zinavyoenda, bosi bwana tunaona naye muda huu mpaka muda huu. Tunafuata ratiba inavyotaka.
Diamond anakusifia nini sana sana toka yani hawaachi kuongelea kwenye hilo, hata kwa mfano kwa wasanii wengine.
Uzuri wa Diamond ana yuko real sana. Kwa mtu ukishakuwa real huwezi kumsifia mtu akiwepo. Ukiona mtu anakusifia sana akiwepo ujiulize mara mbili mbili, na maana hata pia anaweza kukukandia ukiwa haupo. Kama ananisifia nashukuru Mwenyezi Mungu. Ila tu nashukuru Mwenyezi Mungu ananisifu na talent, endelea kupambana. Unapokipata cha kwako kitoe, wekeza katika karia yako. Pambana sana, wekeza kwenye karia yako, muombe sana Mungu. Yeye Diamond ni mtu ambaye walakaa naye sana. Hajasoma sana dini lakini hapa ipo vizuri.
Anasali.
Anatupita hadi sisi ambao tumesoma sana dini. Hivyo anasali sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana imani, kwa hiyo bwana sali hivi na hivi, kwa hiyo hivyo. Na anatuzingatia, anatuhusia. Ni mtu ambaye anatuhusia sana kuliko hata kupiga naye story, anatuhusia bwana karia nataka hivi na hivi, ili mradi mtengeneze lazima ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Watu wanataka hiki na hiki na hiki na hiki. Ukiona watu hawakupendi plan hii, tumia plan hii na hii na hivyo.
Okay. Licha ya kuwa na Zuchu ni msanii mwenzako, kuna namna mna mipaka yote kwamba labda kwa sababu huyu bana yuko na bosi, mimi sitaki kumpigia simu muda huu, sitaki, kwa sababu bosi anaweza kumpigia muda wote, si ndio?
No, aso Mbosso, yani mtu yote huwezi kumpigia, hata mimi mwenyewe tu. Haya, mtu yote anaweza akanipigia muda ambao anajisikia yeye. Lazima tuwe na ratiba. Ujue kwanza unachotaka kukiongea. Sasa mfano ndo sawa Zuchu kapokea simu umempigia, unamwambia nini saa 9?
Baada hiyo nimepata mzuka hapa sasa hivi tukaituingia studio, kuna goma nilikuwa linanijia hapa, ni nakuona wewe.
Studio gani saa 9? Producer gani? Na ni kwa nini saa 9? Kwa hiyo kuna vitu kibinadamu watu huwezi ukanipigia mimi simu saa 12. Labda kuwe na dharura ambayo itanifanya lazima mimi niamke, labda msiba, mtu kazidiwa, anaumwa, ajali ya moto hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo kibinadamu tu ukimpigia mtu simu muda ambao Ndio tunachofeli watu wengi, tunataka kuleta mazoea sehemu ambazo za kazi. Mtu anaweza kaa kalala, kachoka, kapumzika. Unapokuwa na mudi tafuta muda ambao kwanza mtu akishataka kulala tu hata mudi yenyewe ya muziki hana. Maana tafsiri lazima utafute muda ambao bwana na kazi yangu hii na hii tunafanyaje? Au mfuate katika protocol nzuri. Ili mradi hata wimbo wako upende. Sasa eti mtu kama tu usingizini umewekea radio. Dada amka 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 umewekea tu bam bam. Jamani. Nini kinalia masioni mwangu? Zambi.
Sawa, niliwahi kusikia kuna video unasema ya kwamba wewe ndo msanii wa Singeli uliyesoma sana.
Mimi nimesoma. Mimi nina elimu. Mimi Mnyamwezi, mimi nina elimu bro.
Ndio hii ambayo umetuambia hapa ile form 4 ama kuna elimu nyingine?
Panipiga 5. Sasa nikaona mambo yenyewe yananichanganya hayo.
Au ulienda hadi form 5?
Vya huku vinaingia huko.
Huko huko. Kwani form 4 ulipata ngapi? Form 4.
Para 2 nice 2 2 2 3 ya mwanzo. Ya madamu wangu sijui hapo kwa naruhusu.
Hata basi na wewe umesahau matokeo yako.
Hajafuatilia sana. Sio kitu ambacho nilikizingatia, nikaona vya huku vinaingia huku tena kuamka saa 12.
Ukaacha.
Nikaona tusameane kitu.
Na nyumbani ukasemaje sasa?
Hayo basi nikamwambia tu jamani.
Ngamba mimi shule basi. Mimi shule siwezi.
Sasa siwezi fika stage mtu anaweza bana nimesoma. Mimi bro nikasoma. Nakumbuka form 4 kapata division 1. Sasa kapata 1 lakini sasa fika mishale wote tunatoleana macho. Sasa mimi siwezi kutoleana macho. Acha mimi nika hatuja, yani kwamba kwa bahati mbaya kuweza kuendelea na elimu yake.
Unatolea na macho kivipi nikiwa unamaanisha?
Kutokana na sababu labda tu za sijui mimi mwenyewe mambo ya wenyewe wana elimu huko. Kwa mimi nikaona sasa Mungu atajalia hiki nilichokipata. Uzuri wake mama yetu pia Mama Samia, serikali yetu ina support pia vipaji. Kuna opportunity nyingine kwenye vipaji. Kuna uwezo wa mimi nikaja kuwa star. Kuna uwezo wa kupambana nikapata hela nikaajiri watu. Kuna uwezo wa kupambana nikajua lugha zote. Kuna uwezo wa kupambana nikakaa na watu wa serikalini. Kuna uwezo wa kupambana nikahamasisha watu. Kuna uwezo wa kupambana nikamsaidia mamangu. Kwa nini sasa nihangaike tena eti sehemu ambapo naenda? Kwa sababu nafika sisi sasa unaenda shuleni unaangalia tu ubao. Uelewi, unajiforce. Kwa hiyo naambiaga hata wanafunzi, kuna wanafunzi shuleni aina nne. Wanaenda kusoma, kuna wanaopenda kwenda shule ujue. Kuna wengine wanapenda kusoma na kufaulu. Kuna wengine wanapenda kusoma lakini hawafaulu. Kuna wengine wanaenda shuleni kukua. Yaani kwamba bwana nikaa nyumbani nitachelewa kukua, lakini nikienda shuleni saa 8 nimerudi saa siku ishaenda. Sasa hutaki kuwa mtu fulani ambaye unaenda sehemu kukua tu. Kama unasoma soma kweli, piga kweli pindi. Mimi hata kipindi ambacho nimeamua kusoma nilikuwa nasoma kweli kweli. Soma kweli kweli. Kipindi ambacho nimeamua pia kuimba naimba kweli kweli. Ukisikia mama, ukisikia maskini mbaya lile dude limeandika kweli kweli na mawe kweli kweli. Mama ukitaka kufanya kitu unapoamua fanya kitu kweli kweli.
Okay. Wewe unajiona utakuja baadaye kujiendeleza kielimu.
Kwa nitasoma, elimu zipo. Zake kwamba mimi naangalia
Utasoma lugha, utasoma elimu, ujiendeleze kabisa na
nzuri ni kwamba mi tupo nasema tunapambana, tunasoma, tunaimba, tujisaidie kimaisha. Nzuri katika familia pia kutakuwa na ndugu wengine ambao wamesoma, kutakuwa na wabunge.
watakusaidia.
Mimi vizuri mjomba wangu Mtemvu ni sijui mkuu wa mkoa nini huko. Temeke sijui ndo mkuu wa wilaya sijui nini. Kasoma yeye kabatika kwa huko mkuu wa mkoa sijui ndo nini hivyo. Kwa na sisi wengine watasoma, wengine watakuwa nini, wengine watauza machungwa, wengine katika hao ndugu watakuwa watengeneza majeneza, wengine kama sisi tutaimba, wengine watakuwa madansa. Cha msingi tu tusiache kusapotiana kwenye kila engo ambao unahisi mtu anapoamini usiache kumsupport. Msupport mtu kokote, huwezi kujua leo na kesho kutwa. Mfano watu ambao mastaa duniani ukiangalia historia zao wametokea down, ukiangalia kina Diamond, kina Shah Rukh Khan, kina Jackie Chan, historia zao wameanzia chini, wametokea mbali, na maana mpaka kuwa pale leo, kesho na kesho kutwa. Usijibweteke, usirelax, maisha hayataki mtu ambaye ameridhika. Pambana, endelea, watu wanapoisha tamaa, endelea kuaminisha watu kawaida yao kusema. Na kwangu mimi ni hayo tu nahisi. Kama kuna wengine tuulize.
Basi sasa mimi natamani tuimbie kidogo kionjo cha Umejifunza. Kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo sasa hivi ndo zinakimbiza vibaya. Santos mwenyewe najua anaikubali.
Ai, ile noma ile. Noma.
Na simu mwenyewe wakati unalitoa alikuwa liko na pamoja trending.
Pamoja trending Tanzania.
Hebu tupe kionjo chake.
Eti na siwezi sema nimesusa, takuwa mwongo. Kama ikitokea fursa, mi bado niko single. Hamu mwenzako kimeja kichupa pa kumwaga songo mbingo. Nisameka mstari na uvuka maji yamefika kwa shingo, maana nimemisi kukuona kwangu.
Ya laiti nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti kama muli ningekuwa na vyangu, ila tabariki nami Mungu atajibu maombi yangu, ila umenifunza umasikini mbaya, umenifunza, umenifunza.
Umasikini mbaya. Ah, noma sana mwanangu. Bonge moja la goma. We wish you the best.
Shukrani bro.
Una talent, umri unaruhusu, uko sehemu sahihi ambayo ni WCB, wana kila kitu, fame, fedha, connection na kila kitu. So we wish you the best and I hope tutakuona pakubwa zaidi hata kina Nasib na wengine waliofanikiwa.
Amen, amen, amen.
Inshallah. Bana, hii hapa ni Ayo TV, tuko na D Voice ameshare na sisi machache mengi.
Amen inshallah.
Hope tutapata nafasi anavyoendelea kukua na tutajua mengine mengi kuhusu muziki wake. Heka heka za kimahusiano hazitaki. Kapiga mtu chini. Sasa hatujui atakuja kumweka nani. Akiingiza mtu si tunaye, akitoa mtu si tunaye, akitoa wimbo tunaye, akiachia video tunaye.
Alipo bosi nami nipo.
Alipo boss naye upo.
Watu walio nilipo uwepo.
So umo umo.
Umo.
Tuishi hivyo. Cheers.